صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuwafikia tukaweza kukutamana na ndugu zetu wakati kama huu, sehemu kama hii. Hii ni fursa ambayo kwamba yatakiwa mwanadamu, kuna fursa, opportunity hazitakiwi mwanadamu azipoteze, wa ila atakuja kujuta siku ya Kiyama. Kadhalika kuna mikusanyiko mwanadamu atakiwa aitafute. Kullu ijtima'in ba'dahu iftiraq wa ba'da al-iftiraq ijtima'. Mkusanyiko wowote unaokusanyikana, chukua yakini, kuwa na uhakika, hakuna mkusanyiko wowote utakaokusanyikana katika mkusanyiko kama huo ila baada yake mutaepukana kwa kufa, fariki, kwa kusafiri, kwa shughuli hii na hii. Lakini baada ya kuwa tutaepukana katika ule mkusanyiko, tutakuja kukutana tena. Ikiwa tulikusanyikana katika warajulani tahaba fillahi ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, baadaye lazima watu kama hawa watakuja kukutana, maana fi dhillin yawma la dhilla illa dhillu. Sasa wewe jiulize, ni mikusanyiko gani wenda? Je, baada ya mikusanyiko kama hiyo mutakuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, ule uliokusanyikana na yeye, uliokutamana na yeye, uliohudhuria kwenye jambo lake ni kwa ajili ya tahaba fillahi ijtamaa alayhi, mumekusanyika, hamuna malengo, hamuna makusudio yoyote ila ni yeye Allah jalla jalalu. Ikiwa malengo ni hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kesho atawakusanya tena, ingawa mtakuwa mbalimbali baadaye, lakini kwa ajili mlikusanyikana kwa yule ambaye kwamba yeye ni mwenye kubakia, ule mkusanyiko wenu utabakia mpaka siku ya Kiyama. Wengi leo wakusanyika katika mambo tofauti tofauti, katika shughuli tofauti tofauti, lakini wallah lau mukawauliza watu walioko makaburini na Mwenyezi Mungu akawapa idhini, wakaambia wawajibu, mukawauliza ni mkusanyiko gani, ni mkutano gani ulikuwa ni mzuri, watawaambia ni mikusanyiko ulikuwa tukikusanyika ndani ya misikiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa watu hawaipendi, ingawa watu hawaionei ni muhimu, lakini siku ambayo kwamba itakapokuambiwa laqad kunta fi ghaflatin fakashafna anka fabasaruka alyawma hadid, hapo ndipo tutakapokuelewa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi kabla kutufikia siku kama hiyo. Leo tumepanga hapa tuzungumzie mada ambayo kwamba imebeba unwani albatalatu wa atharuha ala alfardi walmujtama. Kwa kuwa wakati pia nao wenda sana na wazungumzaji tuko wawili, kusudi tumeigawanya hii mada tuzungumze wawili kwa kushirikiana, hasa tupate fikra kwangu, tupate fikra na kwa mwenzangu na yeye mashallah, Mwenyezi Mungu ambarikie zaidi.
Albatala, kutowajibika. Manake tukifasiri kutokuwa na kazi tutakuwa tumeipa fasiri sio kutowajibika na athari yake katika jamii. Wale wasiowajibika wakawa wamekaa hawajielewi wafanye nini, wanaleta athari gani katika jamii, wanaleta matatizo gani katika jamii, wanatoa changamoto gani katika jamii. Nafikiri kila mmoja leo akitazama anaona ukosefu wa ajira, anaona ukosefu wa kazi, anaona ukosefu wa kujishughulisha na wanaoleta matatizo wengi utakuta kwamba ni hawa, au hata kama haleti matatizo ya kuwa yuwanyang'anya watu, yuwaua watu, yuwapiga watu, lakini hawezi kutangamana na watu. Kwa nini awe namna hii? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia sisi kama waumini, almu'minu alifun ma'luf, mumin ataka amzoee mwenzake na ataka na watu waweze kufanya nini? Kumzoea yeye. Hii ndio sifa ya mumin. Wala khaira fi man la ya'lafu wala yulaf, hakuna khairi kwa mtu ambaye kwamba yeye hawezi kumzoea mwenzake wala wenzake hawawezi kumzoea yeye. Kuna watu wanaishi namna hii, akwambia mimi bwana siwezi kutangamana na watu, mimi siwezi watu, na watu wasema sisi hatumuwezi yeye. Huyu Mtume ashasema la khaira, hana khairi. Lakini mwenye khairi ni yule ambaye kwamba ataangalia ni njia gani mimi nitaweza kutangamana na wenzangu, ni njia gani ambayo kwamba na wenzangu wataweza kutangamana na mimi. Kwa hiyo kuna watu wao hawana matatizo na jamii, kama jamii kuleta matatizo kama tunaofahamu ni matatizo ya kuwa wao wanyang'anya watu, wapokonya watu, wanyanyasa watu, wapiga watu, wadhuru watu. La, wao wamejiweka independent, lakini ndivyo itakiwavyo. Utakuta pengine tatizo kubwa ukimwangalia ni kukosa kuwajibika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kutaka kutuhamasisha tuwajibike alisema maneno haya, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabil halal, Mwenyezi Mungu apenda kumuona mja wake yuwasumbuka, yuwatafuta halali, yani kwa maana yuwajibika, yuwawajibika. Hutakiwi wewe kuwa wewe huna kitu cha kuweza kukuwajibisha. Na moja katika ukosefu wa kuelewa majukumu ya wenye majukumu ni kuangalia namna gani tutawawajibisha wasowajibika, na kwa nini watu waishi bila ya kuwajibika. Lao ingekuwa kuna vitengo maalumu katika society za tazama, kwa nini kuna baadhi ya nchi siku za kazi mkionekana mumekaa sehemu mnapiga domo, mtashikwa, muulizwe kwa nini watu wako kazini, nyinyi mmekaa tu? Sisi tuna urathi wetu, tuna pesa zetu, ya nini tufanye kazi? Nyumba yaniletea kila mwezi kadhaa na kadhaa, ya nini mimi mfanye kazi? La, hata kama ni hivyo, wakati wa kazi kuwa sehemu maalumu, usiweze kuwavuta wale ambao kwamba hawapendi, isiwe ni sababu ya kuwashawishi wasokuwa na kazi ambao hawajapata kazi wawe ni wavivu wa kutaka kuwajibika. Kwa fikra mpaka kufikiria namna hii, hata wewe ambaye kwamba huhitaji kazi. Manake hapa tukisema kuwajibika ni maana mapanufu, haimaanishi kwamba lazima mtu awe na kazi, lakini lazima mtu awe na jambo aweza kufanya nini? Kuwajibika. Sababu tukisema ni kazi tutakuwa tumeifinya, tutamfanya mwanafunzi hana maana, yuko katika ukosefu wa kuwajibika. Tutamfanya yule aliolewa akakaa nyumbani, ambia huyu hana kazi. Kwa hiyo hatufai kuipa maana albatala tukasema ni ukosefu wa kazi, ujobless. Tutakuwa bado hatujaipa haki yake. La, albatala kwa maana ukosefu wa kuwajibika. Kwa nini muumini akae awe hana kuwajibika? Kwa nini muumini aweze kusema sina la kufanya?
Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisifu, alowasifu kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda mtu ale kutokamana na jasho la nini? La mkono wake. Kile utakachokukila kiwe chatokamana na jasho lako wewe mwenyewe. Si maana jasho la mkono wako kwamba umechukua jembe, hata kama ni fikra umeibuni wewe. Na haya ni matatizo hasa katika miji yetu ya Kiswahili. Utakuta mtoto yeye ana fikra kwamba mimi nikiwa nitakuwa nimesoma na nimemaliza lazima nifanye kazi ofisini. Ikiwa sikufanya kazi ofisini, afadhali nikae maskani. Hasemi mimi ni muhimu baada ya kusoma ni ikuze hii elimu yangu, niangalie mimi nitawajibika kiasi gani. Pengine kwanza tukirudi nyuma tutaweza kuona kwamba kuna ukosefu wa namna kuwabuni kifikra hawa wanaosoma. Ni mara nyingi wanasema sisi twawasomesha watoto kwa lengo la kazi, hatuwasomeshi watoto kwa lengo la elimu. Sisi twawasomesha watoto kwa lengo la kazi, hatuwasomeshi watoto kwa lengo la elimu. Na tukawaelezea kwamba kazi si elimu, lakini elimu ni kazi. Kwa sababu sisi twaona kuna watu hawakusoma na wana makazi, wafanyao kazi wote wawafanyia wao. Sasa kama ilikuwa elimu ndiyo kazi, yule ambaye kwamba ni tajiri, tunao mifano wengi ni matajiri wamekodisha wasomi. Kama ulikuwa huwezi kuwa na kazi mpaka uwe na elimu, ingekuwa basi yule tajiri ambaye kwamba hakusoma elimu hakufaa kuwa yeye awe tajiri awakodishe waliokuwa na elimu. Lakini ingekuwa focus ya watoto wa focus kwamba elimu yenyewe ndiyo kazi, kule kuwa wewe una ilmu, waelewa, una maalumati fulani umesoma kwa ajili ya elimu, utaweza kubuni kazi yoyote, sababu unacho kipaji cha kukuwezesha kuweza kubuni kazi. Lakini maal asafi shadid, masikitiko makubwa ni kuwa utakuta watoto wengi waliosoma wanashtakia ukosefu wa kazi, sababu wao waliona istihqaqi ya kule kusoma kwao kupasa na kulazimu, kwa kuwa wao wamesoma, ya lazimu wawe wao wamepata kazi. Na hata kama pengine kusoma kwao kulikuwa ni kwa kupitisha yani sisi kule kwetu kuna Kenya kuna kitu ita wamepita kwa gombo, gomba sijui gomba sio gomba, yani kwa magendo lakini yeye ajihesabu kwa mimi nimesoma, mimi nimesoma, kwa nini sipati kazi? Sasa hawa kwanza, huku nyuma ilikuwa tuwape fikra ya kuwa nyinyi jamanini mwatakiwa musome, kwa kuwa kusoma ndiyo elimu, ndiyo kitu ambacho kwamba cha muongoza mwanadamu. Kwa hiyo mumin haipendezi aishi maisha ya yeye kuwa yuwasema kwamba mimi sina la kufanya. Kwa nini wewe ukose la kufanya? Huna mwongozo wewe uliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Huna mwongozo uliowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina, akaona kwamba namna gani kuwa wasokuwa Waislamu Mayahudi wameweza kuwastaghili Waislamu kwa kuwafanyia biashara. Akaona abuni, akawaita baadhi ya masahaba wenye uwezo, akawaambia kwa nini msijenge soko? Hili soko litaweza kujenga ajira. Hili soko likijenga ajira, ina maana tutapunguza uwezekano wa ukosefu wa kuwajibika kwa vijana wengi sana. Kwa hiyo ukosefu wa kuwajibika ndio inaleta matatizo mengi katika fard na mujtama. Utakuta baadhi ya watu miskini wamepatikana na maradhi ya kisaikolojikal kwa kuwa yeye amesoma na ana shahada, certificate za kila aina, lakini mpaka sasa zile shahada hazijaweza kumfikisha kupata hata kibarua.
Mpaka akaumia kifikra, ameumia kifikra, ameumia kiakili. Sasa anaona kwamba hajui afanye nini. Avute unga si suluhisho, avute bangi si suluhisho, ale miraa si suluhisho. Pengine yuafika, naudhu billahi min dhalika, haina faida mimi kupatikana katika ulimwengu, vyeti vyote nilionavyo hivi, kisha naishi tu hivi mimi na msichana aliofichwa ndani ya nyumba, tuko sawa sawa. Ni haki kweli hivi? Ni sawa kweli hivi? Maradhi ya nafsia ya kama yale ya kisaikolojikali yampelekea mpaka ikabidi sasa afanye al-intihar, kujitoa roho. Ila ikiwa yeye aliwahi kupata kujengwa kiimani kisawasawa, akajua kwamba mambo yote anaoyapanga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa malengo alioumbiwa yeye si malengo ya kuwa na kazi, ni malengo ya namna gani atamwabudu mwenye kugawanya kazi, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka safari moja katika nchi za Kiarabu kulitokea kupanda kimaisha. Maisha yalipanda kwa namna ambayo kwamba watu hawakuyatarajia. Bwana mmoja akaambiwa, na alikuwa ni hakimu, mtu mwenye hikma, anatumia busara. Wewe neno lako lasikilizwa kwa watu, huoni namna gani maisha yalivyokuwa yamepanda ghafla namna hii na huzungumzi lolote. Akasema, mimi sijali yapande yatakavyokuwa, mimi muhimu vipi nitahakikisha lile alonitakia yeye, na mimi najua yeye atalihakikisha lile alonambia yeye. Ikiwa mimi nitalihakikisha alitakalo yeye, na yeye nina hakika yeye atalihakikisha aloniahidi yeye. Yeye Subhanahu wa Ta'ala ametaka kwangu mimi nifanye nini? Ni muabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yeye ametaka kwangu mimi, basi hilo ni muabudu. Mimi ni kuhakikisha namna gani mimi nitamwabudu yeye. Nikishakuwa halihakikisha hili kama anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu, na yeye lazima atahakikisha lile alivyotaka yeye kwetu sisi, kwa sababu kisha yeye asemaje? Ma uridu minhum min rizqi. Umeona? Yeye amenitaka mimi ni muabudu, na yeye akaniahidi mimi akanambia, wama min dabbatin fil ardi illa ala mjui ala man, ala man, maogopa kusema ala man, ala Allah. Jua maana ala Allah, ala Allahi rizquha ma min dabbatin fil ardi. Ikiwa mimi ni katika dabbatin fil ardi, yeye asema illa ala Allahi rizquha, lazima. Lakini je, mimi nimelihakikisha hili la kwanza? Kwa hiyo nazipande zitakavyopanda, lakini mimi niangalie ule msimamo utakiwao. Sasa utakuta ukosefu wa kujengwa kiimani. Jamani, imani yafanya mambo ya ajabu sana. Imani yafanya mambo ya ajabu sana, lakini iwe ni imani, isiwe ni kujaribu. Kuna tofauti ya imani na tofauti ya kujaribu. Kuna kisa kimoja ni cha kuchekesha, lakini ni cha kupa mwongozo namna gani tofauti ya mwenye kujaribu na tofauti ya mwenye kuamini. Shekhe alitoa darasa msikitini, akasema katika faida za bismillahi, ukiipiga sawasawa hii ni bismillahi kwa kuamini kwamba jambo lolote bismillahi waweza kulifanya, hata baharini waweza kutembea juu ya bahari kwa kupiga bismillahi. Kwa bahati darasani kuna mvuvi. Mvuvi akalitukua ya Yahya khudhil kitaba biquwa, sema shekhe amesema, shekhe amesema. Asubuhi mvuvi akaenda baharini, bismillah, na akatembea juu ya maji. Mvuvi lakini alilitukua lile neno la shekhe kwa imani ya yaqeen, kwa kuwa shekhe amesema, shekhe amesema ukipiga bismillahi utatembea juu ya bahari. Imani ambayo kwamba la yatazaza, haitetemi wala haina shaka wala tashwishi ndani yake. Akatembea, akasema alhamdulillah, sina haja tena mimi kuchukua kidao kwenda baharini, nitakuwa naenda baharini kwa bismillah.
Akawa kila akipatacho yuwapiga fungu matatu, moja la kuuza, moja la sadaka, moja la kumpelekea shekhe. Shekhe ikaona yuwapata samaki, hajui atoka kwa nani. Siku hiyo shekhe akawaambia jamaa nyumbani, akija huyo aleta samaki mwambieni nataka kumuona. Shekhe yule bwana akamsubiri shekhe alipokuja akamuuliza, wewe waniletea mimi samaki, watoka wapi samaki hawa? Akamwambia, mimi siku moja nilikuja darasani kwako nikapata faida moja kubwa. Faida gani? Ulisema kwamba mwenye kuisema bismillahi kwa yakini basi hata baharini atatembea, na mimi nimekuwa natembea juu ya maji. Shekhe akasema, kumbe haya mambo ni hakika, ngoja na mimi mfanye nini? Nikajaribu. Shekhe akaja na majuba yake na ziemba zake, bismillah, akiingia ameingia na hajui kuogelea. Jamaa muuliza vipi? Asema bismillah, waweza kutembea kwenye maji, mbona wewe hukutembea umezama? Sema tofauti iko, yule alisema kwa kuamini, mimi nilisema kwa kujaribu. Na ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule sahaba aliokuja kumshtakia ndugu yake akamwambia, ya Rasulullah, ndugu yangu hataki kufanya kazi, yuakaa msikitini tu, yeye ni dhikri, yeye ni kumtaja Mwenyezi Mungu, yeye yani yeye ni hamamatul masjid. Mtume akamwambia, la'allaka bihi turzaq, yawezekana kuwa wewe sababu ya kuruzukiwa ni kwa ajili ya huyu ndugu yako, sababu huyu ndugu yako alikuwa anaamini mimi nikiwa na Mungu na Mungu atakuwa na mimi, mimi nikimwabudu yeye na yeye ataniruzuku mimi. Lakini ikiwa wewe waja kubahatisha, haitokuwa. Kwa hiyo kwanza, kitu muhimu tukitaka kuondosha kukosekana kuwajibika, ni lazima tuwajenge imani. Sawa ni watoto wadogo, sawa ni wa mabarobaro, na haswa hapa mabarobaro ndio sana utawakuta wana tatizo la ukosefu wa kuwajibika. Vijana wengi ukiwauliza kwa nini, kwamba sasa mfanye nini, kwani wewe ulikuwa una fikra gani? Maana sisi tumekuwa tuna tatizo, hatuwezi kuingia kwa vijana, twawaogopa, sababu kuna mlepuko, tasaddu dakhili, kuna mlepuko wa ndani kwa ndani kwa watoto, kwa vijana, kwa kukosa ajira, kwa kukosa vishawishi vya kuwafanya wawajibike. Na lao ingekuwa tunavyo vile vishawishi, mimi nina duka, bwana wewe wafanya kazi gani? Mimi sina kazi, mimi siwezi kukuajiri, lakini mimi nina uwezo wa kukufundisha namna gani utaweza kujiajiri. Wewe waweza kuja kwangu kiasi cha mwezi ukajifundisha namna ya kuweza kuangua hii nguo, kubandika hii nguo, kuweka lebo ya pesa, ni pesa gani, kujifundisha namna ya kuzungumza na mteja. Si kama kukaa maskani. Nampa training yule namna gani utaweza kusambaza maziwa majumbani, mahoteli. Kila mwenye ule kazi anatafuta vijana wawili, anawatrain kazi, yuwapunguza wale vijana. Wanakuwa na fikra kwamba mimi sasa nimeshaweza kupata namna ya kuweza kuwa mimi naweza kuwajibika, lakini yule kijana hawezi kujitosa katika kutaka kuwajibika kwa sababu ajua yeye hajui namna ya kuwajibika. Kwa hiyo utaona pia sisi twachangia sehemu kubwa sana, kila yule ambaye kwamba yeye ana uwezo hata sehemu ya kuuza kanzu za mitumba, bwana njoo wewe, hata kama masaa mawili, angalia tu mimi ninavyofanya hii biashara, lakini naona siri yangu itajulikana kama hii kazi ina faida. Maana kila mmoja aogopa asijulikane ile source ya riziki yake yatoka wapi, na yako itakuwa ni yako, hata mtu akafanya vipi. Na haya matatizo mengine tunayo Waislamu. Hakuna Muislamu anayemkurubisha Muislamu mwenzake bibashasha akaona yeye kafungua duka hapa, akisikia mwenzake naye wafungua duka la cosmetic kama wewe hapa, alhamdulillah, Muislamu mwenzangu ya khair, mashallah. Hey, hawataki kumwona mtu ufaulu. Salala mahasidi, atakula chako wewe. Hii ndio hali tunaoishi.
Badala yeye afurahie aseme ngani nitakuwa na mwenzangu, hata mimi nikiwa nimetoka naweza kumwachia yeye, kwa sababu ninazouza mimi ndio anazouza yeye, ataweza kunisaidia. La, kweli mwenye hali namna hii ataweza kumtamania mtu kumfundisha namna ya kupata riziki? Ukosefu wa kuwajibika si tatizo tulonalo tu sisi Waislamu, ni tatizo lilioko kwa binadamu kwa jumla. Lakini sisi Waislamu kama tunaosema kwamba dinu na dinul mutakamil, dini yetu ni dini iliyokamilika, kwa nini kwetu ndo mara nyingi utakuta ukosefu wa kuwajibika ni mwingi kushinda katika dini nyingine? Sababu ya msingi ni ile ile tuloirudia, tuloizungumza mwanzo, dhuful iman. Dhuful imani, yani imani iliyokuwa chache, imani iliyokuwa ndogo. Nikisema imani iliyokuwa chache, imani iliyokuwa ndogo, maana yake ukosefu wa kusoma syllabus iliyokuja ndani ya Qur'ani au syllabus iliyokuja kutokamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namna gani Mtume aliwashughulisha vijana? Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwafanya kila mmoja aweze kujihisi yeye hana ule ujobless, ukosefu wa kuwajibika, aweza kuwajibika kwa njia moja au nyingineo. Nikupe kisa ambacho kwamba kitakupa mfano ambao kwamba ni maarufu. Mus'ab bin Umair, huyu ni sahaba, kijana ameinukia Maka tajiri. Kijana aliyoinukia Maka kwa nasi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, kana yatabakhtaru fi mashihi wa huwa fi Makka, akitembea kwa kujigamba, sababu ni kijana ameinukia katika familia tajiri, yani hakuna latest mavazi yanayotoka ndani ya Maka ila atakuwa wa kwanza kuyavaa ni yeye. Hakuna manukato ambayo kwamba ni mazuri yakiingia ya wa kwanza atakuwa ni yeye. Yani kwa lugha ya kisasa tutasema ni modelist. Lakini kijana huyu alikubali kusilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata challenges kutokamana na wazazi wake. Ukisilimu tutakufungia uchumi. Kwa nini akubali mimi nitafungiwa uchumi? Ajua kwamba kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nitapata njia ya kufanya nini? Ya kupata ya kitega uchumi. Leo kwa nini wewe Muislamu mwingine aitakidi kwamba huu Uislamu ndio ulombana asiweze kuwa na uwezo wa kuwajibika? Kuna Waislamu wanaona Uislamu ndio umewabana. Leo wallahi kuna Waislamu wasema bwana Uislamu bwana umetubana sana, utafanya vipi biashara bila riba? Yaani yeye anaona udini ndio, yani saa ingine ukwambia bwana afadhali uwe Muislamu kidogo dogo bwana, usiingie sana huko, utajibana wewe, utatamani kutoa pumzi. Tatizo dhuful iman. Asli kama wewe ulikuwa waupenda kisawa sawa Uislamu, kila ukiingia wewe waona fusha, kupanuka, raha ya kudhihirikia siri na hikma ya nini kukatazwa hili, kulazimishwa hili. Lakini ulipokuwa wewe Uislamu uko juu juu, ni kama yule ambaye kwamba aliona ule wali ambao kwamba una ukoko, hajui ukoko, anasema ah, huu wali si umeungua, au sio? Kumbe hajui huu ni ukoko tu, hapo chini ya ukoko ndo kuna nini? Kuna mambo. Na ukiwa hivi ukoko mwekundu mwekundu, ndio maana yake wali ndio umekuwa nini? Mzuri zaidi. Ukiwa mweupe kwamba bado, ikiwa huu wa juu mweupe au wa chini kwamba hata hujaiva. Lakini yeye hajui ile siri na hikma iliyowekwa ndani ya kule kuambiwa fanya, kule kuambiwa usifanye. Ni kama nilivyosema, hii mada ni ndefu sana na yatakiwa muda mrefu sana, lakini niko na mwenzangu ambao tutashirikiana.
Ni mwenzangu, tumesoma pamoja. Yeye unaambia namsemea mwanafunzi wangu, mimi sipendi kusema urongo. Tumesoma pamoja na twashirikiana pamoja, sina haja kumsifu yeye, aje hata aseme asosemeka, manake hawezi, lazima asome, aseme elimu tu, na yeye inshallah achangie katika hii mada ambayo kwamba sababu zinaosababisha kutowajibika. Kwa nini tuwe hatuwajibiki? Ningependelea ndugu yangu Ustadh Jafar naye aje aingize doo lake, baadaye tupate kutoa nafasi ya masala.